Ni majira ya asubuhi ambapo wananchi katika eneo hili la Kwa Komba wamejitokeza wakishinikiza kuwepo kwa miundombinu rafiki kwa ajili ya kuvusha watu, kwani eneo hili limekuwa ni eneo ambalo linatokea ajali za mara kwa mara.
Tunaomba daraja. Nenda kakae na kamati yako uangalie hapa kwa Komba, sisi tunaomba daraja. Ndio suluhu. Kuna watoto wa shule wanatoka huko. Shule ni hii. Tena ngoja uone saa 5 watoto darasa la kwanza wanaporuhusiwa hapo. Uone shughuli inayofanyika hapo. Watoto ni wengi sana wanakaa huko.
Mwacheni ongee kwanza.
Tunaomba.
Kubwa hili hii taa. Hii taa muda mwingine haiwaki kabisa. Hii.
Hizi ni sola.
Haiwaki kabisa. Kabisa giza. Wiki wiki nakaa. Yaani wakifuliza kugonga watu wanagonga watu kweli hapo juzi kagonga mtu. Alafu kingine hapa yupo bwana Nangola. Nangola si mwajiriwa. Anajitolea tu bwana. Watoto wengi wanavuka. Huyu hapa si mwajiriwa huyu.
Ajulikana huyu.
Sasa askari wawepo kama alivyosema ndugu yangu, watoto wengi sana wanatoka huko wanasoma hapo juu. Wengi mno. Kwa hiyo ujio wako utaweka msukumo kwa swala hili ili usalama upatikane hapa.
Hali hii imefanya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam kufika katika eneo hili na kujionea changamoto iliyopo. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Ubungo, anaelezea mikakati ambayo inakwenda kufanywa katika eneo hili.
Tunashukuru kwamba changamoto imejulikana, wala haihitaji utaalamu. Kila mmoja anajua watu wanakufa na sababu za watu kufa hapa zimefanya nini, zimejulikana. Maelekezo yametolewa kwenye mamlaka kubwa ngapi? Mbili, jeshi la polisi na TANROADS. Jeshi la polisi wametoa mkakati wao wa namna gani wanakwenda kudhibiti hali ya ajali hapa, lakini TANROADS wameelekezwa waje hapa kwenye eneo hili wajue ni jambo gani la kitaalamu ambalo likifanyika litatusaidia kupunguza kama si kumaliza kabisa tatizo la nini la ajali. Ndio maana meneja wa TANROADS amekuja, ameripoti ofisini kwangu, nimekuja naye kwenye eneo la tukio. Lakini tukaona ni busara, kwa sababu ameelekezwa mbele ya mkutano wa wananchi, basi akifika hapa wananchi mjue kwamba amefika na anafanya kazi aliyotumwa na nani? Na mkuu wa mkoa. Kwa sasa amekuja na mmepata nafasi ya kuzungumza naye na mmempa na ushauri wa ziada wa namna gani mngependa mambo yawe.
Msimamizi wa wakala barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam naye akawa na haya ya kueleza wananchi.
Wananchi kwamba serikali yenu iko pamoja na ninyi. Eneo hili kwa kweli tulipata maelekezo ya kwanza ya tarehe 31 Agosti kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na maeneo haya ambayo yalikuwa na zebra zilizofutika yote yalirudishiwa pamoja na kuweka vibao. Nashukuru mwenyekiti wa mtaa amesisitiza kwamba vibao vipo, na sisi ndio maelekezo tuliopewa kuweka vibao na kuchora alama za barabarani. Tuna wenzetu wa polisi ambao tutafanya nao mawasiliano kwa sababu tunajenga nyumba moja, hatuna haja ya kugombea fito. Tutawakumbusha, sio kuwakumbusha kwamba wanatakiwa wasimamie wananchi na kuliona hili kwamba ni la kwetu na la kwao pia. Lakini niwaeleze pia kwamba mradi huu haujamalizika ujenzi wake, na tunayo maeneo ambayo tumeainisha ya kuboresha usalama wa wavuka kwa miguu, waendesha baiskeli, guta pamoja na bodaboda. Kwa hiyo tutakuja kufanya hayo marekebisho kabla ya kufungua rasmi na kuondoa haya mabloku mnayoyaona leo. Leo saa 5 tulikuwa na shughuli ya kusaini huo mkataba, ongezeko la huo mkataba kwa ajili ya kuboresha usalama wa wananchi.